Sasa hizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nipo kilingeni kwangu, nataka niwaongoze, niwaelimishe, niwafundishe namna ya kuweza kujiondolea matatizo ninyi wenyewe katika miili, katika biashara na hata kuwavuta wapenzi wenu. Nataka niwaelekeze elimu hiyo ili muweze kuifahamu. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo. Kwa mimi Dr. Mandoto kazi yangu ni kuwapa watu elimu na kuweza kuwaelimisha. Kitu cha kwanza kabisa ni asali. Nataka nikupe uelewe, hii ni asali, asali ya nyuki. Hii ni lazima, ni dawa kubwa sana ya kuweza kukufanya wewe upate kufanikiwa. Ehe, asali hii inaweza kukufanya wewe upate kufanikiwa, na kimsingi leo ndio tutakayoanza nayo. Asali ni tiba kama unavyoambiwa, lakini na mimi nakuhakikishia asali ikitumika kwenye uganga inaweza kufanya maajabu makubwa sana, hasa katika kufanya mtu afanikiwe. Anafanikiwa vipi mtu kupitia asali? Kitu cha kwanza, mtu yeyote ambaye hapendwi, yaani kama wewe kuna mtu unayempenda lakini yeye hakupendi, kuna mtu unayemtaka kuwa naye karibu, yeye hataki kuwa karibu na wewe, labda kuna sehemu unaenda kuomba kazi, unaona kabisa hapa kinachonifanya nisipate kazi ni mimi sipendwi na huyu mtu. Sasa unaweza kufanya mtu akupende kwa kufanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa utafute, kama una mtu anayekuchukia, kuna mtu asiyokupenda, bosi wako hakupendi, mpenzi wako hakupendi, labda una mahusiano na mtu lakini anakuwa mahusiano kama mtu asiyokutaka, asiyokupenda, unachoweza kufanya ni kutafuta, kuandika jina la yule mtu kwenye kitambaa cheupe ama karatasi nyeupe. Chukua kalamu na karatasi, andika jina la huyo mtu juu, alafu lihesabie lile jina lake lina herufi ngapi. Ukishaliandika jina lake, kwa mfano Musa, kila herufi ya ihesabie M U S, yani A. Ukishahesabia hizo ni herufi ngapi, ina maana hayo ni idadi ya mayai unaotakiwa uyatafute. Mayai ya kuku wa kienyeji, mayai safi, sio ya kuku wa kisasa. Tafuta idadi ya mayai kwa idadi ya herufi za huyo mpenzi ama mtu unayetaka akupende. Yachukue hayo mayai, nunua sufuria nyeupe, weka idadi ya hayo mayai. Ukishachukua hayo mayai yenye idadi ya herufi za huyo mtu wako, weka ndani ya hiyo sufuria nyeupe, alafu chukua asali chupa moja tu ndogo kama hii, weka, changanya na hayo mayai katika hiyo sufuria. Ukishafanya hivyo, unachotakiwa ufanye, unakwenda kwenye duka la dawa za asili, unamwambia nipe dawa inayoitwa mlipu au mpapatiko. Ukimwambia tu duka lolote dawa za asili, anaelewa dawa hiyo inaitwa mlipu au mpapatiko. Ukichukua hiyo dawa unakuja kuchanganya katika mchanganyiko wako ule wa hayo mayai pamoja na hiyo asali. Ukishamaliza hapo, unanunua na maji safi kabisa haya ya chupa. Kama unayo unaweza, kama unayo nyumbani maji yako safi unayoona mnayotumia kwa kunywa, unaweza ukatumia, lakini kwa uhakika zaidi ningependa ununue maji safi kabisa haya ya chupa. Ukija huko unanawa kwa kutumia maji hayo, nawa mikono yako vizuri, kisha nawa uso wako, vaa nguo zako nyeupe. Kama una nguo nyeupe vaa zote, kama hauna nunua vitambaa vyeupe vaa, alafu ingia chumbani kwako, washa udi, alafu chukua mkono wako tumbukiza katika ule mchanganyiko wenye mayai ya idadi ya jina la yule mtu unayotaka akupende, mchanganyiko pamoja na asali pamoja na huo mlipo au mpapatiko, kuwa unachanganya na mkono wako. Unachanganya huku unatia nia la jina la yule mtu, unaliita jina lake mara saba, fulani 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 fulani, wewe fulani bin fulani, nataka mimi unipende. Nataka mimi unipe thamani, unipende kama unavyopenda baba yako, unavyompenda mama yako, ama unavyopenda pesa, unipende na mimi. Nataka unipende, unijali, unisamini. Yaani kama ni mtu unataka kuhusiana naye kimapenzi, ina maana utatia manuizi ya kimapenzi. Kama ni mtu wa kazi unataka akupende akupe kazi, ina maana utatia manuizi ya kazi. Utatia manuizi kulingana na yule mtu unataka kupende kwa ajili ya jambo gani, kwa sababu natambua mapenzi yamegawanyika kwa aina mbalimbali. Mwingine anaweza kuwa unataka awe ni mtu wako tu wa karibu, mwingine ni bosi wako unataka kupende kwa ajili ya kazi, mwingine ni mtu unataka kupende kwa ajili ya mapenzi akupe pesa, mwingine ni mtu vyovyote vile unavyotaka kuwa karibu na mtu, labda akupende akupe cheo, kama ni bosi wako akupandishe kazi. Kwa hiyo utatia nia kulingana na hilo. Ukishafanya huo mchanganyiko kwa kuhitaji jina lake mara saba na manuizi yako ukishakamilisha kunuia, utachukua huo mchanganyiko utauweka chini ya uvungu wa kitanda chako, hasa upande wa kichwani. Na wakati ukiweka hivyo, hakikisha kwamba kwenye hicho kitanda unalala wewe peke yako, yaani kusiwe na mtu mwingine yoyote unalala naye katika kitanda hicho kwa muda wa siku hizo saba. Ukishamaliza kutoa, utayatoa yale mayai, utayapasua, utachukua chombo kingine, utapasua yale mayai, utayamimina kwenye chombo kingine. Ukishamaliza yale magandaganda ya mayai utayatenga, na yale mayai yenyewe uliopasua kwenye chombo utayaweka, utayakaanga. Ukiwa unayakaanga vizuri, kama ni chakula utayakaanga, alafu utakula wewe yale mayai.
Lakini wakati unayala unanuia kwa jina la yule mtu, wewe fulani bin fulani, mimi nataka uwe karibu na mimi, nataka unipende mimi, nataka uwe na mimi katika maisha yako yote, usisikilize mtu zaidi ya mimi. Kula yale mayai yote uyamalize, halafu ukishamaliza yale maganda ya mayai chukua nenda kayachome jikoni. Unakoleza moto vizuri, alafu choma yale maganda ya mayai kwa kunuia vile vile kabisa, fulani bin fulani, mimi nataka huko uliko moyo wako unikumbuke, nafsi yako iniwaze mimi, kila unachokifanya uniwaze mimi, kila nitachokwambia. Kama ni bosi wako sasa utatia manuizi kwa vile mtu namna unavyotaka uhusiano uwe. Ukiweka yale maganda yataungua, yakishaungua utakachokifanya ni kuchukua maji sasa ya kawaida, utaweka ndani ya mchanganyiko ya yale asali na yale mavu, na ule mti na ile dawa uliyoweka mle, utachanganya kwa pamoja, alafu utakuja lile jiko utalitoa nje. Kama ni ndani jikoni, litoe jiko lile nje sehemu ya wazi. Sasa unazimisha, unasema nazimisha kila aina ya mambo mabaya, maneno mabaya, nazimisha kila watu wabaya wanaopeleka maneno maneno au wanaotugombanisha na kutufarakanisha, wasitufarakanishe tena. Asisikie maneno mabaya kutoka kwa watu wote. Kila ninachomwambia mimi ni kitu kizuri, asiweze kusikiliza mtu wote. Kuanzia leo nimezimisha watu wote wanaotaka kutugombanisha mimi na fulani bin fulani. Zimisha hapo, mwaga ile jiko, mwagia ile jiko maji mpaka uone ya limezimika na moto wote umezima ndani ya jiko hilo. Na maji unayotumia kuyamwaga ni yale ambayo umeyaweka ndani ya ile sufuria ambayo mwanzo uliweka mayai na ule mti wa mlipo au mpapatiko, ndio maji yale sasa unamwaga mle mpaka jiko lile linazima. Ukishamaliza hapo, umeshamaliza kazi yako. Ule mkaa utaenda kuumwaga njia panda, utaenda kuumwaga jalalani ama utaumwaga sehemu yoyote, lakini usiutumie tena kwa kupikia mkaa huo. Utakuwa umemaliza na jambo lako utaona litakwenda vizuri na utapata mafanikio, utapendwa, utathaminiwa na huyo mtu ambaye uliokuwa umemtilia nia, na ataweza kukupa kile unachokihitaji. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha juu ya kafara ya kuweza kumfanyia mtu ili akupende na akuthamini na awe karibu na wewe. Tena elimu hii umeipata bure kwangu mimi Dr. Mandoto, lakini kama una chochote, una lolote, unataka kupata mwongozo, utaweza kunipigia kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza.